Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Umoja wa madereva wa serikali wilayani Ileje mkoani Songwe wamefanya sherehe ya kuwaaga madereva wenzao wawili waliostaafu kwa lengo la kuendelea kutambua umuhimu wa kazi walioifanya katika kuhakikisha wanasaidia taifa kwa utumishi wao. Ladwell Mwampashi ndiye mgeni wa heshima aliyeshiriki katika sherehe hizo, ambapo amesema kuwa anatambua mchango mkubwa wa wastaafu hao na ametoa nasaha kwa madereva hao wanaobaki kazini kuwataka kuendelea kujiandaa na maisha ya kustaafu kwa kujiwekeza kidogo kidogo ili kuwawezesha kuwa na uchumi imara.
Kazi zetu ni ngumu sana, tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, kila mtu anatambua. Lakini mimi niwaombe jamani, Mungu ndio kila kitu. Tunapoondoka nyumbani, najua leo naenda Mpemba, naenda Mbeya, naenda Iringa, naenda wapi. Cha kwanza ni lazima kutoka moyoni, hata kama hujapiga magoti, lakini kutoka kwenye nafsi yako lazima useme Mungu, naomba unibarikie safari yangu, si ndio jamani? Tunashukuru kwa utumishi wenu uliotukuka, thamani yenu tumeiona, na ndio maana leo hii tumeamua tuifanye siku maalum kwa ajili yenu. Wanasema mtumishi unapoajiliwa hapo hapo unaanza kujiandaa kustaafu, si ndio jamani? Kwa hiyo nafikiri wenzetu ni muda umefika. Sisi kama madereva tumeamua kujiorganize kwa kilichopatikana, tunaomba mlizike nacho hicho hicho, lakini thamani yenu ndio kila kitu. Hapa madereva tuko wengi sana, kuna wengine hapa hawapo, wapo kwenye majukumu mengine. Majukumu ya taifa ni muda wowote yanaendelea, ni wenyewe mnafahamu. Ilikuwa tuwe wote hapa, lakini kuna wenzetu wapo kwenye majukumu mbalimbali huko.
Ndugu wastaafu wawili, mimi nawapongeza sana kwa sababu kazi mlioifanya haikuwa tu kwa ajili ya maslahi ya kutafuta kipato, ilikuwa kazi kwa ajili ya kujenga taifa hili ya Tanzania. Nakumbuka miaka ya huko nyuma, barabara za Ileje hasa wakati wa mvua zilikuwa zinahitaji madereva jasiri. Pedi kuna jembe ikikwama chimbe, Mbondero na mwenzio mmepambana na hali hiyo, na kama si kwa neema pengine msingeweza kufika na kustaafu. Katika maisha ya utumishi kuna mambo matatu ambayo yanaweza ya kufanya usifikishe kustaafu. Moja ni kufukuzwa kazi, pili ni kuacha kazi, tatu ni kifo. Lakini wenzetu hawa wana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu vyote hivyo havikuwagusa. Ni neema ya pekee. Na ndio maana pengine hawa waliobakia wakaona wenzetu kwa kuyakwepa haya, wakaona si vema, wakaacha mkaenda hivi hivi. Hawana zawadi kubwa, hatuna zawadi kubwa, lakini kukaa hapa tu na kuwatakia kila heri ni zawadi moja kubwa sana. Hii tunapenda kusema asante Yesu. Mimi niwatakie kila la heri. Kwa pamoja na hayo, tujipe moyo kwamba kile ambacho Mungu ametupa nafsi tulichojaliwa tukitumia vizuri, tuweze kujenga familia yetu na kujenga taifa kwa ujumla. Mbondero na mwenzio hamjastaafu, bado taifa linaweza likawahitaji, kwa sababu jamani, yeye ni madereva wa ziada. Mama Mbondero, mimi nikushukuru sana na uendelee kumtunza kakaangu na ndugu yangu pale, bahati nzuri kuja wewe uko kwa niaba, muendelee kuwatunza kaka zangu. Bado safari ni ndefu mpaka siku Mungu atakaposema pengine mmeshamaliza kazi hapa duniani. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu ambao mnabaki, nyie mna bahati, mna cha kujifunza kutokana na hawa ndugu zenu. Mnakokwenda na mlikotoka, mnakokwenda ni kufupi sana. Niwaombe kitu kimoja. Kama mlikuwa mnastarehe, kama mlikuwa mnakunywa, kama mlikuwa mnapoteza muda kucheza bao, niwaomba pengine mpunguze kama si kuacha. Anzeni kusitafu pengine kuanzia tunapoona ndugu zetu hapa. Tunakokwenda ni kugumu sana. Mimi niwaombe kitu kimoja. Kama mmejenga chumba cha Chumba na sebule, mahali pa kuweka ubavu, sema asante, lakini anza kuwekeza hata mahali ambapo unaweza kusema kesho sina posho ya mkurugenzi tena, hapo nitakwenda kupiga hodi, bwana, naomba mwezi huu watoto hawajaenda shule, wajukuu. Kwa hiyo tuanze kuwekeza kwenye mashamba, kwenye biashara na kwa kila kitu ambacho na kwamba kingine kinaweza kufaa. Heshima ya mtumishi inakwisha pale tu anaposema tap umestaafu. Hakuna mtu atakaye kuona kama ulikuwa mtumishi. Sana sana watakunyanyasa, watakucheka, watakupa kila majina. Wengine watakwambia huyu alikuwa anamalizia huko hela, wengine watakwambia alikuwa mlevi, alishinda kwenye baa. Sasa moneni anavyoishi. Hivyo ni wasihi sana ndugu zangu, acheni kuwekeza ili kujenga heshima wakati wa uzee. Baada ya kusema hayo, niwashukuru mama zangu hawa, niwashukuru tena wastaafu na niwatakie kila la heri. Mungu awabariki sana.
Aliongea mgeni rasmi ya kusema jamani, mwe mjiandae. Yaani wote ni wastaafu watarajio. Kujiandaa na kujiwekeza ni kitu cha muhimu sana. Yaani alichoongea tumeshaanza kuona. Sio tuliostaafu mapema tunaanza kuona kumbe tungekuwa, yani kumbe miaka haichelewi. Ukiwa kazini unavyoambiwa miaka 60 unaona kama ni mingi, kumbe ni miaka michache sana. Unakuta tayari umeshafikia, haukikumbuki uko nyuma. Umetumikia miaka mingi sana. Awatunze hata mwa barabarani, awatunze sana, kwa sababu madereva ni sekta muhimu sana. Pia nashukuru tu kuwa mlijitahidi mkapigania na nyie stahiki zenu mpaka mkafikia kwenye kiwango. Maana unakuta huko nyuma watu kama mnadharauliwa sana, lakini mnafanya kazi muhimu kuendesha viongozi. Unakuta saa zingine saa 8 za usiku unaambiwa sijui kama mume wangu sijui tunaenda kufuatilia mapato saa 8 ya usiku amka. Mtu ameamka ameenda kufanya kazi. Au kama ni ambulance saa yote mtu ameitwa anafanya kazi, lakini unakuta mtu unadharauliwa.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.